Aidha, nitoe wito kwa management kuhakikisha kuwa mafunzo mbalimbali ambayo mmekuwa mkiyapata katika vyuo vyetu vya Mlele na Mbulumbulu mtayazingatia ili kuhakikisha kuwa kama kuna changamoto zozote zilizoko mbele yenu kiutendaji zinapata usuluhishi wa haraka na wa kijeshi usu. Kwa upande wa bodi ya wakurugenzi, ni muhimu kuendelea kuhakikisha mnasimamia utekelezaji wa malengo makuu ya uhifadhi, utalii na maendeleo ya jamii ambayo ndio msingi wa kuanzishwa kwa mamlaka hii, ili yaendelee kutekelezwa ipasavyo na kuhakikisha kuwa changamoto ndogo ndogo zinatafutiwa ufumbuzi kwa haraka na kwa weledi mkubwa zaidi. Mkizingatia na kutekeleza yote haya, itaakisi mtazamo na malengo ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemadari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, basi yanafikiwa. Matarajio yangu kuwa baada ya tukio hili la leo, nidhamu ya kiutendaji itaimarika, mtiririko mzuri wa amri utazingatiwa, mtaongeza uwajibikaji na kujiamini, lakini pia kasi ya utekelezaji wa kazi na ujasiri kwa makamishna wetu itaongezeka. Na hapa nasisitiza maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais kwamba makamishna wetu wote wapate mafunzo maalum ya uongozi wa jeshi usu yatekelezwe kwa haraka. Naye mwakilisha katibu mkuu afuatilie ni mamlaka ipi, ni jeshi lipi ambalo limepewa maelekezo ya kutusaidia kuwafundisha, kuwa train viongozi wetu. Madaraka mliopewa ni makubwa. You have to conduct yourselves becoming of the seats that you are seated on. Anything short of that, mna water down efforts za serikali za kuwa na jeshi ambalo ni imara.
Na kupata vile vyeo ni lazima kuna vetting mpaka amiri jeshi mkuu aweke baraka. Sasa ukiona mpate vyeo sio jambo dogo, naomba niwapongeze sana kwa vyeo. Lakini Mheshimiwa Waziri, wana kazi ya kufanya. Mna kazi kubwa ya kufanya kwa sababu nyinyi ndio mtafanya jeshi lenu liheshimike. Jeshi ni nidhamu. Walio chini yenu wataona mnafanya nini. Wakiona mko legelege lazima watakuwa legelege. Wakiona mko committed kwa kazi lazima watakuwa committed kwa kazi. Niwaombe sana ndugu zangu, mmeingia kwenye kada hii ya uaskari, ina challenge yake. Elimu yes, lakini cheo zaidi. Mkubwa wako akisema move, unafanya. Even kwamba amri iwe halali. Ukisema mimi nimekwenda shule, nimesoma botany, nimefanya nini, nimefanya nini, itakuwa tatizo. Haya mambo mengine yatakuja baadaye. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, mimi nikushukuru sana na niwaombe niseme nitawapa ushirikiano, kazi yetu ni moja. Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wetu ni mmoja. Ni lazima tufanye kazi kwa ushirikiano. Ushirikiano ndio utafanya Watanzania waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Niwaombe sana mfate sheria za jeshi lenu, naomba sana mfate kanuni za jeshi lenu. Na mara nyingi huwa mimi naambia askari polisi, kazi yetu ukitoka salama hujafa kwa risasi, mshukuru Mungu. Kifo chetu mara nyingi kwa risasi, na ndiyo maana ya kiapo. Naomba sana muishi kiapo chenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jeshi usu wakati mwingine inaitwa War for Biodiversity au Green Militarization si mfumo mpya kutumika katika uhifadhi. Nchi kadhaa zikiwemo Afrika Kusini, Mali, Gabon, Cameroon, Nigeria na hata India zimekuwa na zinaendelea kutumia mfumo huu katika ulinzi wa rasilimali zake za taifa, hasa wanyamapori na misitu. Afrika Kusini mwaka 2014, baada ya kupoteza faru 1200 kutokana na ujangili, walianzisha jeshi usu. Utafiti kutoka maeneo mbalimbali unaonyesha uwepo wa jeshi usu umeleta mafanikio makubwa, lakini pia changamoto.
Ni ukweli usiofichika kuwa kila kitu kizuri kina changamoto, na changamoto zinatakiwa zichukuliwe kama fursa ili kupata mafanikio makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni imani yangu kuwa viongozi waliovishwa vyeo leo chini ya mfumo wa jeshi usu watakuwa chachu katika kupambana na ujangili ndani na nje ya mamlaka. Wataimarisha nidhamu kwa watumishi wote na kuongeza ufanisi katika kazi. Vile vile watalinda maliasili zilizomo ndani na nje ya hifadhi. Wataimarisha ulinzi na usalama wa wananchi waishio ndani ya hifadhi. Watawalinda watalii wetu na watasaidia kupambana na wanyama waharibifu wa mazao nje ya mipaka ya hifadhi kwa kutumia Rapid Response Team. Bodi itafanya kila juhudi kuhakikisha Rapid Response Team ya mamlaka inapata vitendea kazi ili waweze kufanya kazi kwa haraka zaidi na kupunguza kama si kuondoa kabisa malalamiko ya wananchi ya kuharibia mali zao, mazao yao na pia kushambuliwa.